Mida ya saa 6 kama dakika 40 jana tulipokea kijana wetu huyu hapa Amina Omar Khatibu, miaka 16, kutoka Shumba mjini. Alikuja hapa kwa kutokana na historia kuwa amekunywa dawa ya panya. Kijana huyu tulimpokea katika wodi yetu ya wanawake, na katika hali aliyokuwa nayo alikuwa ni yuko dhaifu sana mwilini. Anafahamu nusu, tunakuwa Kiswahili daktari tunaita semi conscious. Yaani alipokuja alikuwa anatapika na kujisaidia vyovyote vya aina mbili. Kwa hiyo tukampima vipimo vya mwanzo ambavyo ni pressure, upumuaji wake pia na uvutaji wake hewa, lakini vyote vilikuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo daktari alokuwepo na kushirikiana na mimi muuguzi tukampatia huduma zote za mwanzo, ikiwemo tulimpatia drip kwa sababu ya kupunguza ile sumu yake mwilini, aishafahamu. Tukampatia drip za aina mbili kwa kama lita 3. Baadaye tukampatia dawa ambayo itaweza kumsaidia akojoe, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wakipata sumu wanakuwa na tatizo la watapata figo itapata shida. Kwa hiyo tulimpatia dawa ambazo zitasaidia akojoe. Vile vile tukampatia dawa kuzuia kutapika, kwa sababu alikuwa anatapika sana. Binti huyu baada ya kama muda wa saa 2 alikuwa hali yake imekuwa afadhali kidogo.
Naitwa Rehema Muhammad Salim, ni nurse in charge katika hospitali hii ya wilaya ya Micheweni ambayo ni Micheweni District Hospital. Kwa bahati nzuri, jana mida ya saa 6 kama kijana wangu alivyosema, nilipokea hiyo taarifa ya mtoto ambaye alikuja pale mapokezi ambao tunaita OPD. Hali yake ilikuwa si mzuri wala si mzuri sana, ndio yuko katika semi conscious. Akaletwa wodini moja kwa moja kwa bahati, lakini na mimi pia kwa kushirikiana na wauguzi wangu na madaktari tukaenda pale kama ni emergency, tukamshughulikia. Mtoto kweli hakuwa vizuri, lakini tunashukuru alhamdulillah, au alitusaidia tukamshughulikia na saizi anaendelea vizuri.